Nasema ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Wa kuabudiwa Bwana, wa kupewa sifa. Yeah. Ni wewe Bwana peke yako.
Asante Bwana kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, nasi tumekuona. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao tumefika jioni ya leo. Umesema na sisi, umetusemesha kwa ukubwa kabisa. Nasi Bwana tunakutukuza, tunakuabudu kwa kuwa Bwana ni mwema. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Alfa na
Twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa Yesu, wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Mungu tunakushukuru, asante kwa wema wako. Asante Bwana kwa kuwa umethibitisha ya kwamba wewe ni Mungu uliyepo, utakayekuwepo, Mungu wa milele, Mungu mwenye nguvu. Ninalitukuza jina lako. Asante kwa kila ambacho Bwana anakifanya. Asante kwa ajili ya utakatifu wako. Tunakuabudu, tunakushukuru. Amen. Keti taratibu kwenye uwepo wa Bwana. Amen, amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa kuingia siku yetu ya saba ya semina yetu ya somo linaloitwa multiplication, kuzidishwa au kuzidi. Na katika kipindi chote Mungu ametupa mstari wa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 ambao tumekuwa tukitembea nao, ambao Biblia inasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Na kwa msingi huu Mungu alikuwa ametuprogram kuangalia baadhi ya vitu vikubwa kwenye semina yetu. Tulikuwa tunaangalia habari ya kubarikiwa, tukaangalia habari ya kuzaa, be fruitful, lakini tukaangalia habari ya kuongezeka, kuijaza nchi na kuitawala. Na tukasema changamoto kubwa ambayo kanisa la leo limekutana nalo, we are so much into prayers concerning problem, but we are not dealing with the dominion. And we are the Church of God, tunataka Mungu atusaidie to dominate. Tunatamani Mungu atusaidie tutawale. Tunatamani Mungu atusaidie tumiliki. Na Tukaanza na part kubwa ya kwanza ambapo tulizungumzia kwa msingi mkubwa kuhusiana na afya ya akili ilivyo muhimu kwenye kuzidishwa kwetu na namna ambavyo tutasogea mbele. Na Mungu akatupa neema nyingine ya kuangalia kitu cha msingi sana kinahusiana na financial freedom, uhuru wa kifedha, ambapo tulijifunza mambo mengi sana mengi sana kwenye uhuru wa kifedha, na kikubwa ambacho tulijiona tukasema ni pale ambapo maamuzi yako ya moyo hayaathiriwi na fedha kutokuwepo au kuwepo, but you are doing it kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Maamuzi yako mengi unayafanya kwa kuwa Mungu anakuongoza, and it was very important sana. Na ndani yake tukajifunza kuhusiana na swala la akiba, na Roho Mtakatifu akatufundisha standard rate, namna ambayo the minimum requirement, kiwango cha chini kabisa ambacho unapaswa kuweka akiba, ambapo tukasema mtoto wa Mungu, Mungu akusaidie sana kwenye swala la akiba, angalau 20% ya kipato chako basi unapaswa kuwa unakiwekea akiba. That is the saving standard rate ya kimungu kabisa. Kwa hiyo unaweza ukazidi kuanzia 20 na ziada na ziada kwa kadri Roho Mtakatifu atakapokuongoza. And jana tukapata nafasi nyingine kubwa ya kuanza kuangalia kuhusiana na namna sadaka ambavyo ina trigger, ambavyo inaweza ikakusaidia kwenye kuongezeka kwako. Lilikuwa ni somo gumu kidogo, lakini naamini Roho Mtakatifu atupae neema ya kufahamu maandiko ametujalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na in fact nilikuwa nimeanza kidogo toka the last day tulipoanza kuzungumzia katika kitabu cha Luka sura ya 5 kuanzia ule mstari wa kwanza utaenda mpaka mstari wa 8, utakutana na habari ya Yesu na kina Petro. Kina Petro hapo walikuwa bado hawajamjua Yesu. Watu wengi sana wanaangaliaga kwenye ile story kwamba Yesu akasema tupa nyavu. It is very much okay, tumetupa nyavu, but je, unajua kitu gani kilichomfanya Yesu awaambie akina Petro watupe nyavu na wabarikiwe? Tunasahau pati ya kwanza ambayo ni muhimu sana ya wale watu walitoa sadaka yao, kwa sababu walitoa vyombo vyao ili vitumike kwa Yesu kuhubiria Injili. Kwa sababu vyombo vyao vilitumika kwa Yesu kuhubiria Injili, the second proposition ambayo ilifuatia ilikuwa Yesu kuwaambia sasa tupeni nyavu kilindini. Unatupa nyavu kilindini, umemkaribisha Yesu mashuani. Bwana Yesu asifiwe sana. Umetoa sadaka yako kwa ajili ya Mungu kukubariki. That is the first thing that lazima uangalie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jana tukapita kwenye series za mafundisho magumu magumu kidogo, lakini Roho Mtakatifu atusaidie sana leo tupate neema nzuri kabisa. Na tukasema sadaka huwa ina kawaida ya kubariki vizazi, na sadaka huwa ina kawaida ya kutengeneza agano na kukukumbusha. Kwa hiyo katika kubarikiwa kwako, akiba yako ni lazima uihusianishe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka nisogee kidogo, na leo nataka nifanye kwa muda mfupi sana, kwa sababu kesho kanisani nitamalizia part ya muhimu sana ambayo ni ya msingi. Lakini jana nilikwambia wakati tunamaliza ya kwamba sadaka tutakayotoa itakwenda kufanya mambo yafuatayo, and it was very important kwa sababu tuliangalia tuliokuwepo vifungo ambavyo vinaweza vikakufanya usiendelee kwenye maisha yako kwa sababu ya sadaka na mambo kama hayo. Na tukasema Mungu wetu ni Mungu mwenye hasira, hapendi kushare utukufu wa mafanikio yako, hapendi kushare sifa za mafanikio yako na miungu mingine. Kuna watu mmetukuza kazi zenu, kuna watu mmetukuza wenza wenu, kuna watu mmetukuza mtu fulani, connection na vitu kama hivyo. Mungu anakasirika na anachokifanya, kwa sababu anasema mimi ni Mungu. Tuliangalia jana katika kitabu cha Isaya sura ya 60 na sura ya 40 ile, mimi ni Mungu, sishei utukufu na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo be very much careful, be very much careful unapotoa sadaka yako, kama kwa namna yoyote ile umemshirikisha Mungu mwingine utukufu. Ulipopata kazi mara ya kwanza, ulipopata fursa mara ya kwanza, ni kitu gani ulichokifanya kwa miungu? Ulimshirikisha Mungu yupi? Huyo ndiye anayeachilia baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni muhimu sana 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 kuelewa. Tulifanya jana Isaya sura 42 mstari wa 8, mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Jana nikawafafanulia maana ya sanamu.
Watu wengi sana tuna sanamu zetu, tuna sanamu kazi, tuna sanamu biashara, tuna sanamu ardhi, tuna sanamu familia zetu, just kwa sababu tunajiona kwamba tumetoka kwenye aina fulani ya familia, tumetoka kwa aina fulani ya watu, basi tunazitukuza. Na Mungu anasema sitashare utukufu na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja. Na nikawaambia sadaka ambayo tuna plan kuitoa itafanya kazi mbili kubwa, na nataka tuzijue. Kazi ya kwanza tulisema itafuta sadaka zote ambazo zilitolewa kwa ajili yetu na kuweka alama kwa miungu mwingine, kwa miungu mingine, kwa miungu mingine, ikazuia multiplication zetu, ikazuia kuzalisha kwetu. That is the first thing sadaka hiyo inakwenda kufanya, inakwenda kufuta sadaka zote ambazo zilitolewa kwa miungu mwingine, zikazuia multiplication zetu, kwa sababu tulimshirikisha miungu mingine, hatukumshirikisha Mungu. Na Mungu anasema nami sishei utukufu na kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukasema sadaka pia hii inakwenda kufanya upatanisho kati yako wewe na Mungu. Kwa lugha nyingine, inafanya mambo mawili kwa mpigo. Inafanya restoration, alafu inatengeneza the new covenant. Inafanya matengenezo, alafu inakutengenezea agano jipya. Na ndio maana ili uzalishaji ule wa asili, let me tell you, it is very difficult thing. Roho Mtakatifu akusaidie. Mungu alipomdesign mwanadamu kwenye kitabu cha Mwanzo kama unavyoona, alimwambia zaeni mkaongezeke. Kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo tuliyakosea, kwa sababu ya vitu vingi ambavyo tulivikosea, ni nini kilitokea? Ni nini kilitokea? Kitu ambacho kilitokea, tuliharibu relationship yetu na Mungu. Na kwa sababu tuliharibu relationship yetu na Mungu, ili tuanze kuzalishwa kwa upya tena kama alivyokusudia, ili tuanze kuzalishwa kwa upya kama alivyokusudia, the best thing alichotakiwa kukifanya tena Mungu ilikuwa ni kutoa sadaka iliyo bora, ilikuwa ni kutoa sadaka iliyo bora ya Yesu Kristo ili kurudisha tena uzalishaji, kuongezeka, kuzidi na kuirudisha asili ya dunia. Sijajua kama mnanielewa. Ni kwamba ili restoration ya multiplication yako itokee, sadaka huwa ina kawaida ya kukurudishia ya mambo mawili. Kwa hiyo nikawaambia pale kwamba sadaka tutakayotoa itafuta kwanza sadaka za zamani moja ambazo zilitolewa kwa miungu mingine, lakini pili, sadaka hii ita restore relationship na Mungu wetu, lakini sio tu ku restore relationship na Mungu wetu, itatengeneza new covenant, itatengeneza agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo ili uweze kuelewa haya mambo, nataka nikupeleke kwenye kitu kidogo sana. Yaani najitahidi sana within 15 to 20 minutes nimemaliza hiki kitu, lakini Roho Mtakatifu atakuwa amekufundisha kitu kikubwa sana kwenye maisha yako na ninaamini hautakisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikilizane. Siku zote, ili uweze kuelewa kuzidishwa kwako kule alikokukusudia Mungu, kuzidishwa kwako alikokukusudia Mungu, kitu cha msingi cha kwanza kabisa kabisa ni kumjua sana yeye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuelewa kuzidishwa kwako, kuongezeka kwako, the way ambavyo unatamani kusogea zaidi, Mungu akupe neema zaidi, kitu cha msingi sana ni kumjua sana yeye, kwa sababu ukishamjua sana yeye, Mungu anachokifanya huwa anaachilia utukufu wake katikati yako. Kwa lugha nyingine nyepesi, huwa anaachilia fursa kwenye maisha yako. Na ndio watu wengi sana huwa wanashindwa hapa. Kuna siku moja nilikuwa naangalia mjadala fulani, kuna watumishi fulani walikuwa wanajadili, wakasema, mtumishi, ni kwa nini watu wengi sana tunatoa sadaka lakini hatuoni baraka za Bwana? Ni kwa nini huwa tunatoa sadaka lakini hatuoni tukafanikiwa? Kuna wengine wanakuambia labda utatoa sadaka, nenda utakuwa tajiri, nenda utakuwa hiki. Ukweli ni kwamba ukitoa sadaka wala hauwi tajiri, ila ukitoa sadaka, Mungu anachokifanya anakupa fursa za kuwa tajiri. Sasa akishakupa fursa, it is your choice to To take it or not. Sijui mnanielewa ninachokisema. Ndio maana kwenye Malaki anasema nami nitawafungulia madirisha ya mbinguni. Maana kwa lugha nyingine, nami nitaachilia baraka moyoni. Pale ambapo kuna wengine wanakuwa hawaoni shamba, wewe unaona shamba. Pale ambapo kuna wengine hawaoni faida, wewe unaona faida. Pale ambapo kuna wengine hawaoni kufanikiwa, wewe unaona kufanikiwa. That is the thing Mungu anafanya. Hebu tusome kitabu cha Ayubu sura ya 22. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, nilikuwa nasoma huu mstari ukanisumbua kidogo. Kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21, nitaruka kidogo mpaka wa 30, lakini nitaruka baadhi ya mistari. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ke. So the first thing, unapomjua Mungu ana release peace. Sasa nilikuwa naona, unisikilize, ndivyo mema yatakavyokujia, ndivyo mema yatakavyokujia. And it was still clicking in my heart. Kila wakati na click, kuna nini? Ili uwe na amani, ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Njoo nikwambie, ili uweze kuproduce, ili uweze kuzalisha, ili uweze kuongezeka, kitu cha msingi cha kwanza ambacho unatakiwa kuwa nacho ni kuwa na amani ya kwako na amani na watu wengine. Kwa hiyo amani ni msingi wa kibibilia wa marketing, ni msingi wa kibibilia wa soko, ni msingi wa kibibilia wa kusogea kwako. Kwa lugha nyingine, kitu cha kwanza kabisa ambacho unapaswa kumwomba Mungu kwenye multiplication ya kwako, it is concerning peace with others. Ili watu wakupe michongo, ili watu wakupe connection, ni lazima uwe na amani nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mbele anaendelea anasema ndivyo mema yatakapokujilia. Mema yatakapokujilia maana yake Mungu anakupa opportunities, Mungu anakupa fursa, Mungu anakupa vile vitu ambavyo wakati mwingine hukuviona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishamjua Mungu anaachilia neema ya wewe kuanza kuona baraka za Mungu ambazo wakati mwingine wewe huzioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ni rahisi sana ukiwa kwenye hali ya shida, ukiwa kwenye hali ngumu, alafu na bahati mbaya ukawa haumwambii Mungu shida zako, unamnung'unikia kama wana wa Israeli. You don't see. Ukiangalia wana wa Israeli walipokuwa jangwani, wana kiu, hawaoni maji. Kitu cha msingi ambacho walipaswa kufanya ni kumwomba Mungu awape maji. Biblia inasema wana wa Israeli wakamnung'unikia Musa. Ukiwa katika hali ya malalamiko, kitu gani kinatokea? Kitu kinachotokea, mema ya Mungu yanafichwa mbele zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukimfahamu Mungu, ukimwelewa Mungu na baraka zake, hata katika hali ambazo haziwezekaniki kimazingira, mazingira yako yanakugomea kwamba ni ngumu, Mungu huwa ana kawaida ya kuachilia amani yake, alafu anakupa na mema, anakuonyesha fursa ambazo zilikuwa zimefichwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja. Lakini anasema, napenda sana kuanzia mstari wa 24, nawe hazina zako ziweke mchangani. Why? Na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe na vijito, naye Mwenyezi Mungu atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako, kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu. Exactly hiki ndio kitu nilikuwa nikikwambia jana. Mungu hashei utukufu na mtu mwingine. Kwa lugha ngumu aliyokuwa akielezea hapa, alikuwa akijaribu kusema iweke mali yako mbali na utukufu wa Mungu. Mungu ndiye anayestahili sifa kwenye kila kitu ambacho umekuwa nacho. Usizitegemee akili zako mwenyewe, na wala usitegemee connection zako mwenyewe, na wala usizisifie mazingira ya kwako mwenyewe, kwa sababu katika mazingira hayo hayo ambayo umebarikiwa kuna watu hawajabarikiwa. Katika darasa lile lile ambalo mmesoma, wengine wameenda mpaka mbele, wengine wamebaki. Katika ardhi ile ile ambayo umepata mazao, kuna watu hawajapata mazao. Katika eneo lile lile ambalo umejenga, kuna wengine hawajajenga. Katika eneo lile lile ambalo wengine hawajafanikiwa, wewe umefanikiwa. Ni kitu gani ambacho kinatokea? Mungu amekuonyesha neema yake. Lazima sifa, heshima na utukufu mrudishie yeye, usirudishie kitu chochote. Na ndio maana ya kuficha hazina yako mchangani. Sijui mnanielewa? Roho Mtakatifu Watu waelewe and program them so that they can capture your knowledge. Ni lazima uelewe tu. Leo tunamaliza hapa, lazima uelewe. Kwa hiyo Mungu anachokitaka kwako, na ndio msingi mkubwa wa kufanikiwa kwako kumultiply, ni lazima utukufu wako, utajiri wako, kufanikiwa kwako viwe kitu cha pili. Kitu cha kwanza, Mungu anastahili kwanza kupewa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na look there, unapompa Mungu utukufu, unapompa Mungu utukufu, Mungu huwa ana kawaida ya kuachilia baraka zake ili jina lake liendelee kutukuka. That is the principle. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana pia ni wakati mzuri sana watoto wa Mungu wakiwa na shida, utamkuta siku hiyo kila wakati anaomba, anafunga. Wewe fuatilia, fanya research, fanya utafiti wako. Watu wengi wanafunga, wanafanya maombi kwa mfano ya kufunga ni wakati wa shida. Hivi kuna mtu wachache sana utakutana na mtu eti anafunga kwa ajili ya kumshukuru. Yaani kuna mtu anafunga kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kumpa kazi, wala ila kipindi anatafuta kazi saba kavu hapo atapambana kipindi cha shida. Baba angalia, atasema mistari mpaka baraka. Siku Mungu amempa kazi ndio utakaposikia yani niko busy. Yani niko busy. Mtu uko busy wapi wewe? Wakati kipindi kile ulikuwa unamtafuta Mungu, tunakufahamu hauko busy, ila umeamua kuinua dhahabu yako na ukamweka Mungu mchangani, na Mungu anachokifanya baadaye anakushusha chini ili yeye apande. Bwana Yesu asifiwe. Na jana nikawafundisha kitu kimoja kikubwa sana, nikawaambia njia mojawapo ya kumshirikisha Mungu utukufu wa akiba zako ni kupitia sadaka. Sasa mtasema huyu jamaa anazungumzia sadaka kwa sababu kesho kuna harambee. Ni kweli kabisa, but that is not the case. Nataka nikupeleke kwenye maandiko, mifano michache ikusaidie. Na hii habari nilikuwa nikiisoma imenipa ukakasi mpaka jioni, mpaka nimekaa hapo kwenye gari naendelea kusoma mara mbili mbili. Nasema Roho Mtakatifu unanifundisha nini hapa? Look there. Nisikilize kwa makini kabisa. Mungu akusaidie sana. Andika hivi unayeandika. Popote palipo na utukufu wa Mungu, popote palipo na utukufu wa Mungu pana baraka. Popote palipo na utukufu wa Mungu pana baraka. Na kama wamesema pana baraka, automatic pana fursa, automatic pana zalisha, automatic pana faida, automatic pana kuongezeka. Popote palipo na utukufu wa Mungu pana baraka, na kwa sababu pana baraka, pana ongezeko, pana kuzaa, pana kuzalisha, pana opportunity. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kazi yako wewe mtoto wa Mungu kutunza utukufu wa Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu utukufu wa Mungu ndio the only thing that will show you the true blessing in your life. Unaweza ukajidhania una baraka kwa sababu umesoma sana, labda mpaka PhD, mpaka masters. Unaweza ukajidhania una baraka kwa sababu una hela ya kulipa ada, lakini si ajabu Mungu hataki uwe kwenye position hiyo hapo. Anataka uende utukufu mpaka utukufu, utukufu mpaka utukufu. Sasa nisikilize, katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 11, nataka uone hii habari. Kwa nini nakwambia hivi? Biblia inasema, tuanze nafikiri mstari wa 10, tuanze mstari wa 10. Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi, ila sanduku la Bwana akalihamisha nyumbani kwa Obedi Edomu Mgiti. Sasa ukisoma sura za nyuma kule, alikataa kupeleka kwa sababu kuna watu fulani walikufa, walikuwa wamefanya masharti mabaya kuhusiana na sanduku la Bwana. Nataka uone kitu hiki kikusaidie sana. Roho Mtakatifu Mungu, na kuomba uwafunulie watu wao wapate kuelewa na maandiko, wapate kuelewa siri hii ili tuweze kuvuka katika jina lako Kristo, tukapate kuvuka kwenye kipengele hiki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini Daudi, ila Daudi akalihamisha nyumbani kwa Obedi Edomu Mgiti. Mstari Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obed Edomu Mgiti muda wa miezi mitatu, naye Bwana akambariki Obed Edomu na nyumba yake yote. Nataka uelewe kwanza hii sehemu ya kwanza. Daudi alipokuwa amechukua sanduku la Bwana, kwa lugha nyingine alipokuwa amebeba utukufu wa Bwana, lengo lake mwanzoni alikuwa ni kupeleka mjini mwa Daudi kwenye sehemu aliyokuwa ametengeneza kwenye hekalu lake. Tuko pamoja mpaka hapo? Lakini akaogopa. Alipoogopa, kilichofuatia akaamua kulipeleka lile sanduku kwenye nyumba ya mtu mkulima. Alikuwa mtu wa shamba. Ukisoma kwenye encyclopedia ya Bible, huyu jamaa alikuwa mtu wa pembezoni mwa mji, mtu asiyekuwa na heshima yoyote. Akamwambia, hebu bwana, litunze hili sanduku, maana limeleta mambo fulani fulani. Sasa look there, alipoliweka nyumbani mwa Obedi ndani ya miezi mitatu, sanduku likasababisha baraka kwenye ile nyumba, baraka za Bwana zikatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Utukufu wa Mungu unapokuwa pamoja na wewe, Mungu anachokifanya anakutengenezea fursa. Na ndio maana hapo hujasoma kwamba Obedi Edomu aliletewa hela, aliletewa chakula. Biblia inasema naye Bwana akambariki Obedi Edomu na nyumba yake yote. Hapa nilikuwa nasoma mara mbili mbili, Mungu anarudisha mara kwa mara, na nyumba yake yote, na nyumba yake yote. Look there, wherever you get your blessing, Mungu anapokupa baraka yoyote, sio wewe tu utakayenufaika, ni wewe na familia yako na kijiji chako na eneo lako, ndio maana na nyumba yako yote. Kwa hiyo unapotafuta utukufu wa Mungu na baraka zake, it is not only for you, lakini ni kwa ajili ya nyumba yake yote. Na ndio maana Yoshua alikuwa na akili sana kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 24 25, akasema mimi na nyumba yangu tutamwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utukufu wa Mungu unapokuwa nao, unapoutunza, ni lazima utambue ya kwamba Mungu anakubariki, na anapokubariki anakutengenezea fursa, anakutengenezea connection. Kuna vitu ambavyo ulikuwa huvioni kama vile vinafanyika, lakini ndivyo Mungu anakupa baraka yake. Kuna wengine hawakujua ya kwamba zamani maji yanaweza yakauzwa, lakini Mungu aliwafunulia watu wakauza maji. Kuna wengine hawakujua mchanga nao ni biashara, wakawafanya biashara ya mchanga. Ni nini ambacho kilitokea? Mungu akafunua upeo wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia pale, Daudi aliyeliacha sanduku akaondoa baraka yake. Edom Obedi aliyelipokea, mkulima wa pembezoni, akabarikiwa yeye na nyumba yake yote. Nikiwa nasoma kwenye Biblia Encyclopedia kwa Kiingereza anasema, and God blessed him and his entire elites, akambariki yeye na sehemu yake yote. It is not nyumba tu kwamba yeye na watoto wake, mpaka wale watu wa pembezoni wakafeel blessing. Ni sawa sawa na wewe leo Mungu akikubariki, una shamba lako zuri ambalo unauza mananasi mazuri na nyanya, wewe utabarikiwa. Kuna watu watapata ajira, kuna watu watalisha familia zako kupitia wewe, kwa sababu umeamua kumtafuta Mungu kwa kweli. Mungu anakumultiply wewe pamoja na watu wengine, na nakuombea Mungu akakupe kuwalisha watu kwa jina la Yesu. Mungu akakupe kuajiri kwa jina la Yesu. Mungu akakupa watu wakutegemee kwa jina la Yesu. Kila eneo likafanyike zaidi ya Obed Edom, kwa sababu umeamua kuuchukua utukufu wa Mungu mabegani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikupeleke sehemu Daudi alivyokuwa mjanja. Daudi alivyokuwa mjanja. Ukisoma mstari Samueli wa pili 6:12, Biblia inasema hivi: kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba kuna watu wakampelekea umbea, bwana, kule ulikoacha kile kitu, ulikoacha sanduku la Bwana, Bwana ameibariki nyumba ya Obed Edom na vitu vyote. Sasa multiplication ya Mungu ni hatari. Nilikuwa nasoma hapo mpaka nikatetemeka. Mungu ameibariki nyumba ya Edom, kabariki watu na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Maana yake kama ni ng'ombe walikuwa wanatoa maziwa lita 10, sasa wanatoa lita 20. Kama ni kuku wanataga mayai kwa kusuasua, wanataga mara nyingi nyingi. Kama ni biashara, wateja walikuwa wanakuja 10, sasa wanakuja 50. Mungu amebariki kila kitu kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Mungu anapoamua kubariki, hakubariki vitu tu. Na ndio maana uamsho unapokuja katika taifa, uamsho unapokuja katika familia, Mungu anachokifanya, it is not all you. Mungu lazima awaandae wewe pamoja na vitu vyako, kwa sababu uamsho una kawaida ya kubariki ardhi, mbingu na vyote vikaavyo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu nisaidie, nisije nikawa nawalisha hao watu makande wakati wanahitaji Mnanielewa ninachokifundisha? Mnanielewa? Mwanangu, mnanielewa? Look there. Daudi akaambiwa Mungu amembariki na vitu vyake vyote. Kwa sababu alikuwa mfalme, akapiga mahesabu akagundua, ndio maana mimi sijabarikiwa kwa sababu nimekataa utukufu wa Mungu. Biblia inasema, nataka turukie mstari wa 17 na 19. Wakaliingiza sanduku la Bwana na kuliweka mahali pake katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Sasa pointi yangu kubwa nimeibold iko hapa. Biblia inasema hivi, naye Daudi akatoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Oh, why Daudi alitoa sadaka? Why Daudi alitoa sadaka? Ndio hapa nataka nikwambie. Kisha Daudi alipokwisha kutoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, akawabarikia watu kwa jina la Bwana wa majeshi, akawagawia watu wote. Look there. Kitu alichokifanya Daudi cha kwanza baada ya kuleta sanduku la Bwana, kwa lugha nyingine, baada ya kurudisha utukufu wa Bwana, alitoa sadaka ya amani. Do you know why? Nilikuwa namuuliza Roho Mtakatifu mara nyingi nyingi, kwa nini? Na Bwana akanifundisha kitu cha ajabu sana, and I want to share you. Sadaka aliyotoa Daudi alikuwa anarudisha uhusiano wake uliopotea kati yake yeye na Mungu. Ndio maana akasema akatoa sadaka ya amani. Pale unapopoteza uhusiano wako wewe na Mungu, the simplest way ya kufanya baada ya toba, baada ya kulia sana, ili urudishe tena connectivity yako wewe na Mungu ni kwa kupitia sadaka. Nenda kasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8, utakutana na habari ya Nuhu. Nuhu na dunia vilikuwa vimepoteza kabisa connectivity yake. Ili Mungu aweze kufanya tena restoration, ili Mungu aweze tena kuirudisha dunia kwenye uwakili wake, Nuhu akatoa sadaka za kuteketezwa, na Mungu aliposikia harufu nzuri ya ile sadaka itokayo katika madhabahu ya Nuhu, akasema, mche na uzae tena, majira na nchi idumupo, nchi irudi kwenye hali yake, na sitaiangamiza tena dunia kwa maji. Kwa sababu gani? Sadaka and restoration. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikawaambia tutakapotoa sadaka leo itafanya mambo mawili makubwa. Itafuta kwanza sadaka zozote ambazo tulijiungamanisha na miungu mingine. Na jana nilikutafsiria miungu sio lazima eti uende miungu mingine. Kuna miungu wake zetu, kuna miungu waume zetu, kuna miungu kazi zetu, kuna miungu vitu vyetu. Kuna wengine wanajisikia raha kwa sababu tu kajenga, anaisifia nyumba yake kuliko anavyomsifia Mungu, anasifia shamba lake, anasifia gari lake. Mungu anasema sishei utukufu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja. Ndio maana anamwambia hapa, anamwambia vizuri sana. Anasema Daudi, naye Daudi akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Kisha Daudi alipokwisha kutoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, akawabarikia watu kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inakurahisishia kurudisha uhusiano uliopotea wa utukufu wa Mungu. Na kwa sababu gani? Anasema ukisoma baadhi ya mistari pale anakuambia Daudi ndio kwenye mstari alicheza mpaka nguo zake zote zikaanguka. Kisha binti wa Sauli akaenda pale akamwambia, vipi unacheza, mfalme amejidhalilisha? Naye akalaaniwa kupata mtoto mpaka mwisho. Lakini hapa ndio nikasema sasa kama alimcelebrate Bwana, kwa hiyo wewe hata kama utacheza mapambio kama Daudi, kama Daudi, kama hautoi sadaka ya amani mbele za Bwana, no relationship na Mungu kwenye baraka za Bwana. Utafukuza mapepo, wachawi hawatakusumbua, lakini baraka no, mpaka sadaka ya amani mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uchumi kwenye neno la Mungu ni principle. And in fact hata uchumi wa kidunia ni principle. No demand and supply, no price. Hakuna utukufu wa Mungu, hakuna kubarikiwa. It is a principle. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yesu aliwapa hiyo hiyo principle kwenye Biblia, watu wakashangaa. It is very biblical. Akawaambia asiyefanya kazi na asile. Kwa lugha nyingine, mtu yoyote ambaye hajachukua hatua Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hamna namna mtoto wa Mungu utaweza kubarikiwa kama hauna utukufu wa Mungu kwako, kama hauchukui hatua kwenye fursa anazokupa, kama haumtolei Bwana sadaka za shukrani. Haya mambo matatu yanakwenda pamoja. Mwite Mungu kwenye maisha yako, chukua hatua ya fursa anazokupa, mtolee Bwana sadaka ya shukrani, mwambie Mungu, najiungamanisha na wewe kwenye kile ambacho Bwana unanifanyia. Na ndio maana nimekuwa kwenye semina zangu nyingi nawaambia hili neno, kanisa linataka kweli hela. Kweli kabisa tunahitaji hapa bwana kujenga kanisa, linahitaji kufanya mambo fulani. Popote pale kanisa linafanya huduma tatu, linatakiwa lifanye huduma, lihubiri neno la Mungu, lakini pia lisaidie wahitaji, kwa sababu ndicho Yesu alichokifanya. Kwa kanisa, sadaka zako ni mapato. Ndio maana unaona hapa katibu au mtangazaji wake anataja kwa shilingi kabisa. Jumapili iliyopita tulipata milioni 2. Kwa kweli sisi ni mapato, kwa maana yako kwenye mapato. But for you, kwako sadaka sio mapato, lakini ni sadaka ambayo ni agano lako wewe na Mungu. Kwa lugha nyingine nyepesi, ni fursa ya kumtumikia Mungu pamoja naye. That is the principle. Na ina kazi nyingi sana ambazo zinafanyika ndani yake. Sadaka inafanya vitu vingi sana. Sadaka inahuisha, sadaka inaleta amani, sadaka inakuhusianisha na Mungu, sadaka inakupa agano, sadaka inakupa kuongezeka. Hakuna namna yoyote ambayo mtoto wa Mungu unapaswa kuikimbia sadaka na kuongezeka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalize mfano wa mwisho, nataka tuombe hapa. Na leo tunataka kutoka, japo tumechelewa sana kufika, lakini si haba, ni watu wangu nishawazoea kwenye kuchelewa. Kwa kweli nimekuwa kama yule mwanamke Mshunami ambaye alikuwa sasa amejichokea kutokuzaa kwake, akadhania sio tatizo. Ndio nyie. Yaani tunapochelewa naonaga kama vile sio tatizo tena, au kutokuja kwenye semina. Kwa kweli naonaga kama sio tatizo kabisa. Lakini ngoja nitoe sadaka hapo, utaona itakavyoachilia hapo. Lazima nyinyi wenyewe mtafunguka, mtakimbia wenyewe kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwape mfano wa mwisho kuhusiana na sadaka, na ili utakapotoa sadaka uelewe nini unafanya. Haya, sadaka ukiitoa kwa utii na sawasawa. Narudia, sadaka ukiitoa kwa utii na sawasawa huwa ina kawaida ya kufanya mambo mawili, na jana niliwaambia tena kwenye mfano mwingine, lakini leo nausisitiza sana. Moja, huwa ina kawaida ya kulinda akiba zako. That is the first thing sadaka inafanya. Huwa ina kawaida ya kulinda akiba zako. Alafu pili, huwa ina maintain ongezeko kwa kadri ya uhitaji wako. Sijui mnaeleweka ninachokisema. Ku maintain huwa inakupa ongezeko sawa sawa na uhitaji wako. Ndio maana jana nikawa nakutania kwamba unashusha nyavu, mashua yako ina nafasi ya kutosha. Samaki unataka Mungu akupe wanavulika kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuonyeshe kidogo kitu hiki. Nataka nikuonyeshe kitu ni cha msingi sana. Tusome katika kitabu cha, natamani tusome kwa pamoja katika kitabu cha mahali kidogo. Yes, nataka tusome habari za mwanamke wa Sarepta kidogo. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10 mpaka 16. Nataka uone kitu ambacho sadaka huwa inafanya. Alafu niambie ni kwa kipindi gani umemtolea Mungu namna hiyo akakuacha. Mungu hawezi kukuacha. Na ukiona umemtolea Mungu namna hiyo bado unapitia struggle, Mungu anakupitisha tu kwenye tuition, kwenye shule, kwa sababu anakuwa anakuandaa kwenye mambo makubwa. Kuna wakati fulani unapitia kwenye struggle ili Mungu akuandae kwenye mambo makubwa makubwa. Sasa wewe kwa akili yako ndogo ile afya ya akili umekosa, unaanza kujilaani kabisa. Yaani nini? Ndio imeshashindikana kabisa. Hujashindikana. Maandalizi ya mtengeneza barabara yanakuwa ni makubwa kuliko maandalizi ya dereva anayetaka kuendesha gari. Mungu anapotaka kukuandaa kuwa injinia mkubwa, hawezi kukuandaa kwa maandalizi madogo. Lazima akuandae kwa struggle nyingi ili uweze kuvumilia michongoma na kila kitu. Ndio maana mafunzo ya kuendesha gari ni miezi 3. Mafunzo ya injinia ni miaka 4 na mwaka mwingine hadi wa practice miaka 5, kwa sababu wewe unaenda kufanya kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikae hapa kilegelege tu. Nimekuwa nikimtolea sana Bwana baraka sadaka, lakini sioni baraka. Huoni baraka kwa sababu Mungu Anamwandaa Esau wako, anamwandaa Isaka wako, anamwandaa Yakobo. Your blessing sometimes sio zako, Mungu anataka ufanye kwa ajili ya kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10 mpaka 16, Biblia inasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Kwa lugha nyingine hapa anaambiwa lete sadaka, njoo kuna ujenzi, njoo kuna watu wanaenda outreach, njoo utuletee sadaka kwa ajili ya kazi fulani, njoo tukasaidie yatima, njoo unilipie ada. Ndio hapa anaambiwa niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wangu aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule tufe. Oh my God, kama unavyosema, yaani mshahara wangu mdogo, sina chochote, kuku wangu ndio hao hao, shamba langu ndio matunda hayo hayo. Hakuna mtu ambaye hana excuse kwetu tunapokuja kwenye swala la sadaka. Lakini nataka uone kitu. Anasema hivi, Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanako, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka. That is the first thing. Mungu anamwambia hivi, cha kwanza, lile pipa la unga halitapunguka. Maana yake Bwana analinda kwanza, ndio nikamwambia sadaka ni ulinzi. Maana yake Mungu analinda kwanza akiba yake. As long as umemtolea Mungu, Mungu anachokifanya kwanza ana protect your saving. Lazima akiba ilindwe kwanza. Alafu anamwambia wala ile chupa ya mafuta haitaisha hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba unapotoa sadaka ambayo ina nguvu ya neno la Mungu ndani yake, kitu kinachotokea kwenye maisha yako ya kuongezeka, kitu cha kwanza kabisa, Mungu analinda kwanza, anafanya protection ya ile akiba isipungue. Lakini cha pili, Mungu anaimultiply kwenye kiwango ambacho unahitajika kuishi nacho. Ndio maana Biblia inasema nao wakala kwa siku nyingi mpaka mvua ilipokuja. Hatujaambiwa ni miaka mingapi, ni miaka mitatu sasa. Maana yake kwa miaka mitatu kulikuwa kuna multiplication, kuongezeka, standard ambayo Mungu anaitaka. Maana yake ni nini? Ni lazima ujitengenezee nidhamu ya kumtolea Bwana sawa sawa ili aprotect vitu vyako. Na ndio maana toka siku ya kwanza nikawaambia na warudisha kwenye darasa langu la uhasibu, unapotengeneza income statement ya familia yako, income statement ya kwako mwenyewe, kile kitabu cha mapato na matumizi, unapoanza kukitengeneza, utachora chati yako namna hii, utasema familia ya fulani au mtu fulani, alafu ndani yake utasema revenue. Kila mtu anajua na revenue yake. Kuna wengine wanapata mishahara, kuna wengine wanapata faida kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye ufugaji, sehemu yoyote. That is your revenue. Alafu unasema kitu cha kwanza ambacho Mungu anatamani akione na yeye anajisikia raha kwa mtoto wake, expenditure ya kwanza, matumizi ya kwanza pale kabisa, unaandika pale offering. Nitamtolea nini Bwana kutoka kwenye revenue yangu? Unaiweka pale katikati, alafu unakuja unafuatia pale katikati, unasema sasa saving 20% or more, kama mtumishi wa Bwana alivyosema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 42 pale, unaandika pale hela yako pale, alafu unakuja sasa ada sijui nini. Mungu akiona pale mbele anasema safi, nilikupa milioni 1 ukatoa sadaka, kwanza nailinda ile milioni 1, alafu na multiply ili nikuone tena unapoendelea kutoa. The more you give, the more you receive. The more you give, the more you be blessed and blessed and blessed, mpaka utakapouona ukuu wake. Lakini pale unakaa revenue imeshuka tu pale, kwanza kitenge cha chama. Mungu akichungulia anasema huyu vipi huyu? Pili kakaa hapa na kikoba. Mbona sijioni hapa? Jana mstari wa kwanza hajioni, mstari wa pili hajioni, mstari wa tatu hajioni, mstari wa nne hajioni, mstari wa tano hajioni, mstari wa sita anajiona. Hapo ulikuja kanisani na shilingi 500 imesahaulika mfukoni, kwenye sadaka ya kutwa ndio unakuja kwa huzuni pale. Mungu anakushangaa, anasema huyu mwanangu vipi? Na Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Mpe kwanza Mungu priority ya kwanza, alafu uone kama baraka za Bwana hazitakujia, alafu uone kama Mungu hatakubariki sawasawa na Isaya 62 ambapo anasema kwa ajili yako sitanyamaza. Ili Mungu asinyamaze juu yako, ni lazima kwanza umpe nafasi ya kwanza kwenye Yako litapiga kelele, sadaka yako inapiga kelele. Jiulize, sadaka yako inapiga kelele kwenye madhabahu ipi? Inapiga kelele kwenye vitenge au inapiga kelele kwenye madhabahu ya Bwana Jehova alindaye? Inapiga kelele kutokea kwenye eneo lipi? Ni lazima utengeneze mazingira hayo. Tusimame watoto wa Bwana. Leo nimewambia sitaki tufanye kazi kubwa sana, sababu nataka tufanye utoaji wa sadaka wa kina kabisa hapa, na unapata fursa leo, wengine pia mtapata fursa kesho. Nitawaambia kitu kuhusiana pia na kesho. Very important, very important. Oh, Bwana ninakushukuru kwa sababu ya neno hili. Priority yako umeiweka wapi? Priority yako umeiweka wapi? Priority yako, unataka kutoa sadaka za mtindo huu, unatoa sadaka wapi? Unatoa sadaka eneo lipi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutatoa sadaka hapa, na ninarudia, niliwaambia toka jana, kupata muda, you just pray for that. Kazi ya kwanza ya sadaka itafuta sadaka zote ambazo zilitolewa kwa ajili ya kuweka alama ya miungu mingine, na ikamkasirisha Bwana juu ya kuzidishwa kwako. Na jana niliwafundisha kwa urefu kidogo sadaka za miungu mingine ni zipi, na Mungu anakasirika sana toka kwenye amri zake, anasema hata share utukufu na Mungu mwingine na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanamke mmoja miaka mingi kidogo alikuwa amestruggle sana yeye na familia yake kupata mtoto. Alihangaika sehemu nyingi sana, na kila alipokuwa ameenda kwa ajili ya kusaidiwa kupata mtoto alikuwa hana tatizo lolote, lakini alikuwa hapati mtoto. Baada ya miaka kama 15 ya ndoa yao, wakiwa wameshakata tamaa kabisa, Bwana aliwajalia wakafanikiwa kupata watoto mapacha. And it was a very big blessing, ikawa ni celebration. Walikuwa wameshangaika sehemu nyingi sana. Siku mtoto amezaliwa, wale watoto, na kwa sababu Mungu aliwajalia walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa sana pale Mbeya, walikuwa na uwezo mkubwa, wakaandaa sherehe kubwa sana. Kaandaa sherehe kubwa sana kwa sababu Bwana amejibu haja za mioyo yao. Wamepata mtoto, watoto mapacha, tena wa kike na wa kiume. It was a very something special. Wakaandaa ibada kubwa sana. Siku ya ile sherehe, kwa sababu mzee alikuwa na hela nyingi sana na alialika watu wakubwa sana, alikuwa amealika machifu fulani pia wa kule Mbeya wa Kisasa, wakawa wamekaa pale kwenye viti, wakasema, bwana, kabla hujaendelea na sherehe yako, na yeye pia alikuwa na understand sisi tulivyo. Kwenye hiyo sherehe alikuwa pia ameita na mchungaji, ameita na machifu ameita na watu wengine. Wakasema, bwana, kitu cha kwanza kabisa ni lazima uwalete kwanza watoto hawa tuwapokee, tuwatamkie baraka. Na yule mzee akati anapeleka, alipeleka hapo, akawa kipindi kile kuna ule mtindo wa Kinigeria wa kurusha hela ule, akawa anawarushia na hela, akawarushia na hela kama milioni 1, na wale wakatamka matamko yao, wakaendelea. Alafu siku akaja na mchungaji pale akaombea, walikuwa wanasali kwenye kanisa moja la KKKT Uyole, wamekuja pale wakaombea. Alafu baada ya muda wakaendelea na celebration, wakanywa pombe, wakafurahi. Watoto wakakuwa wamekaa miaka 2, miaka 3, miaka 4, miaka 5, watoto wote wamekuwa kama vichaa, hawaelewi. Wazazi wakachanganyikiwa tena, wanahangaika ni nini ambacho kimetokea. Wakaja kugundua ya kwamba wale watoto, kuna mtumishi akaja kuwasaidia wale watoto, ulinzi wa Mungu umeondoka, na wakanenewa maneno mabaya na wale machifu. Na kwa sababu walikuwa wamepatikana kwa njia ya maombi, wale machifu walikuwa wamenena maneno ya kuharibu program, wakaharibu akili zao. Watoto wameharibika kwa sababu ya makosa ya wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu ni wa rehema, wakaombewa wakasaidiwa, na mpaka sasa wako chuo kikuu, mmoja yuko UD, mmoja yuko DIT, they are very well. Lakini ninachojaribu kuonyesha, kuna makosa ambayo unaweza ukawa unayafanya kama mzazi, wakati mwingine kwa kupenda sifa tu, wakati mwingine bila kujua, unakwenda kutoa sadaka kwa miungu mingine. Ni nini kinachotokea? Unaharibu future za watoto wako, na wakati fulani labda ni wewe mwenyewe, kuna kaeneo fulani Zaidi kuliko damu ya Abeli. Bwana Yesu asifiwe. So the first program tunakwenda kutoa sadaka, tukifuta kila sadaka ambazo zimewahi kutolewa juu yetu kwa kuto sisi kujua, kwa miungu mingine, ikamkasirisha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sadaka yoyote ambayo ilitolewa kwa ajili ya watoto wako, kwa hiyo ni watoto au na watu wengine, kwa wewe bila kujua, wakati fulani kuna watu waliwapeleka watoto wao kwa bibi, lakini huko huko wakafanyana mambo ya ajabu ajabu. We have the grace here, tuna neema ya Mungu leo ya kufuta kila kitu kwa jina la Yesu. Cha pili, tunataka tu restore, Bwana aturudishie ile karama ya kwanza aliyotuwekea ndani yetu siku tunazaliwa kutoka kwenye matumbo ya wazazi wetu, ya kwamba wewe fulani nimekufanya kuwa nabii wa mataifa na ikawe, wewe fulani nimekufanya kuwa mfanyabiashara na ikawe, wewe nimekufanya kuzalisha sana katika kazi na ikawe, wewe ambaye nimekufanya utakwenda kubarikiwa sana kwenye mifugo na ikawe. Kama kuna namna yoyote, kuna mazingira yalitokea, Mungu akakuacha pembeni kwa sababu tu ya kitu ambacho tulikifanya cha ajabu, sadaka hii ikapate kurestore agano letu na yeye, lakini sio tu kurestore, ikatengeneze agano jipya lililo bora katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unatakiwa uwe makini sana pia unapotoa sadaka yako. Sio kila madhabahu unapaswa kupeleka sadaka. This is very important. Sio kila madhabahu unapaswa kupeleka sadaka. Siku moja nilikuwa Dar, nikawa niko nimelala hoteli fulani kwa jirani, nikasukuma kwenda kusali sehemu fulani tu. Nimefika pale kwenda kutoa sadaka yangu kwa mbwembwe kabisa, nimekaa wakati wa ibada, ghafla nasikia sauti inaniambia kaa chini, kaa chini. Nasema sasa ndio nilikuwa sana mimi nikajishoa hapo mgeni, lazima nitoe sadaka, kaa chini. Na nikaa chini. Baadaye nikaja kuja kushuhudizwa vitu vya ajabu kabisa kuhusiana na ile madhabahu, nikamwambia asante Yesu kwa sababu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila madhabahu unakimbilia kutoa sadaka. Kuna madhabahu zitaharibu nafsi yako. Kama kuna madhabahu yoyote ambayo imenena kinyume na wewe, you just pray. Sasa sadaka hii hatuitoi kawaida kawaida tu. Kila mmoja wetu atakwenda mbele za Bwana kwa lengo moja tu la toba. You just pray unavyoweza. Unaweza ukadhania ni mchezo mchezo tu, lakini kwenye neema hii hii, kama vile wana wa Israeli wengine ambao walikuwa hawafahamu Musa, hata kwenye utumwa miaka 400 walikuwa hawaelewi nini kinatokea. Lakini leo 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 leo, you just pray, twende mbele za Bwana bila kusita, mwambie Mungu, ninaomba Bwana unisamehe kwa sadaka yoyote ambayo nilitoa kwa miungu mingine, kwa kujua au kwa kutokujua, nilitolewa sadaka, ukafute kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna Mungu anaweza akakuacha. Na hata kama kuna wengine wanasema moyoni mwake sasa hivi hapo ya kwamba mbona nimekuwa nikitoa sadaka nyingi sana, lakini mbona nimekuwa sioni matokeo. Mungu anakuandaa kwa mambo makubwa. Usikate tamaa, endelea, endelea, songa mbele, songa mbele, usiishie nyuma. Waga nawazaga mpaka leo, laiti Ibrahimu angeendelea kumwambia Mungu kwamba je, ukikuta watu 50 kule Sodoma, ukikuta watu 20, akaishia 15 tu, usiishie njiani. Keep going. Endelea kumwambia Mungu akusaidie. Endelea kumwambia Mungu akusaidie. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Kama hujapata sadaka yako, kama hujapata bahasha na unatamani kutoa sadaka, you may just raise up your hand upate kwa haraka sana. Let us do it very quickly ili uwahi kuhudhuria ibada kesho mapema. Bwana ni mwaminifu sana. We just want to pray kwa pamoja. Karibu, karibu.
Yoyote ambaye anaweza kukuchagulia tukio hili. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akasema na wewe. It is just you and your life. Kuna mambo huwa yanakuwa ni ya pamoja pamoja, lakini swala la sadaka ya kiagano, swala la kufuta mikataba yako, it is you yourself na familia yako. Sisi tunachokifanya, tembea na imani yetu. Saidia kuamini sana ya vitu, but I'm telling you, tembea na imani yetu, tembea na imani yetu. Biblia inasema, je, tutapateje kupona kama tusipojali wokovu mkuu namna hii, namna hii, namna hii? Mandaraba kasata raba korobo sete mandarabaka. Wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Nasi Bwana tunakurudishia heshima na utukufu mbele zako, mbele zako, mbele zako, mbele zako. Maana Bwana umesema mwenyewe ya kwamba Bwana utaturudishia ile miaka iliyoliwa na nzige na magumagu. Utaturudisha tena Bwana, utaturudisha tena, ukaturudisha, ukaturudisha. Ukipata nafasi nzuri, kama hutajali, piga magoti mbele za Bwana, na ninakuruhusu kwa muda karibu hata huko mbele. Sitamani maombi yao yafanye kawaida tu. It is very special prayer. Piga magoti mbele za Bwana ukipenda, kwa namna ambayo unajiachia, jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana. Tafuta nafasi nzuri ambayo utasema na Mungu wako kwa uzuri, maana uzuri wake ni mkuu sana. Just pata muda mzuri, pata nafasi nzuri, pata nafasi nzuri, mwambie Mungu kitu. Mandarabakasatari maka mandorobosikiria basata. Kuna watu wako hapa ni wazazi, ni wazazi. I can see that ni wazazi. Kuna watu wako hapa ni wazazi, na kuna maombi fulani fulani wamekuwa wakiwaombea watoto wao. Sijajua ni nini, sina details za wanaombea kitu gani, lakini wamekuwa wakiwaombea watoto wao. Bwana anasema this is your time, achilia sadaka kama Daudi alivyoachilia. Achilia sadaka juu ya hicho kitu. Tutakapoanza kuomba hapa, upo upako, upo upako, upo upako, upo upako, upo upako wa hilo jambo ambalo umekuwa ukipitia sana. Just pray. Mwambie Mungu kuhusiana na hicho kitu. Sijajua ni kitu gani, sijui, sijajua chochote nisiseme ambacho sijaambiwa, but kuna mzazi ambaye umekuwa ukiomba sana kuhusiana na mtoto wako juu ya jambo fulani, and you've been struggling sana kuhusiana na hicho kitu. Umekuwa ukitamani Mungu amvushe kwenye sehemu hiyo. I don't know ni nini, sijajua kama ni tabia au ni shule au ni nini, lakini kuna sehemu umetamani Mungu amvushe. This is your moment. Maji yanapotibuka kuna upako wako, kuna upako wako. Mandarabakasata. Sio tu maombi ya kawaida. Upo upako mahali hapa ambao Bwana ametuachilia pamoja naye. And si ajabu Mungu alikuleta kwenye semina hii mwanzo mwisho. Toka tumeanza Mungu alikuwa anataka kufanya kwa sababu yako tu, kwa sababu yako tu. So toa sadaka. Waume wataota ndoto, vijana wenu watatabiri. Mungu amekupa kujitabiri.
Karamande ribakasata mandarabako ribakasataraba ribakasata. Sisi ni nani hata Bwana tusogee mbele zako, hata Bwana ukatupa kibali cha kutufunulia siri hizi, kwa sababu ulioficha mababu na mababu. Karamandarabaka mandera makasata. Tunaomba toba Bwana, pale Bwana ambapo hatukusikia sauti yako uliposema nasi, hatukusikia sauti yako uliposema nasi kwa ndoto, uliposema nasi waziwazi, uliposema nasi kwa maono, hata Bwana tukajiingiza kwenye mitego ya adui, kwenye mitego ya adui. Ee Bwana ututoe. Upo upako wa kukuvusha, upo upako wa kukuvusha. Karaboko ribakasata, upo upako wa kukuvusha. Ramandeke sete ribakaya sata mandorobobositimbakandara. Kila nguvu ya giza inayozuia kufunika kwako, kwa sadaka hii ikapate kutengua kile ambacho kinatokea. Mandarabakasata korobosikine makandarama. Wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Maana Bwana umetukuka sana, umetamalaki. Mandarabakaya sata. Utusamehe Bwana mtakatifu. Bado Bwana tunatamani tunapotoa tuwe katika clean heart ndani yetu. Wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Tunakurejeshea utukufu na heshima. Maana Bwana wastahili sifa, wastahili adhama. Mungu, tazama Ana alipomzaa Samueli, Ana alipomzaa Samueli alipeleka madhabahuni pako, alipeleka madhabahuni pako, naye Bwana akamtoa sadaka kukutumikia, naye Bwana akamtoa sadaka kukutumikia, na baraka zikatembea katikati yetu. Nasi Bwana, watoto wako, siku ya leo tunawaleta watoto wetu mbele zako kama Samueli, tukiwakabidhi kwenye madhabahu zako, tukiwakabidhi kwenye madhabahu zako. Ribakasata. Asante Bwana, umekuwa ni mwema sana, nawe Bwana umetukuka katikati yetu. Sumbue tena, simama juu mpendwa, simama juu. Nataka tufanye maombi ya pamoja ya declare one thing. Uje kisha utoe sadaka yako huku ukitamka kile ambacho Bwana anatamani afanye. It is a very serious prayer. It is a very serious prayer, very serious, very serious. Sijui kama unaona kile ninachokiona. Sijui kama unaona kile ninachokiona. Sielewi. Bwana kufungulie macho ukapate kuona utukufu huo. Ribakasatara mandela bakaya satara mandela kama ndebakasata. Nisikilize. Kuna mtu siku za karibuni uliota ndoto. Exactly uliota ndoto ya kile Bwana anatamani akufanyie, na ukadhania ni ndoto kwa sababu ya matamanio yako tu. Ungamanisha ndoto yako na sadaka mbele za Bwana. Utakapokuja kutoa sadaka yako, mwambie Mungu kile ulichokiona kikatimie. Na Bwana akamzuia yule alaye. Watoto wetu, watoto wetu, watoto wetu, watoto wetu, watoto wetu, watoto wetu wakafundishwe na Bwana. Mandara baba basete, mandara baba kaya sata, mandoro bobo sikiri baka. Inua mikono yako, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, ninakushukuru, asante kwa neema yako uliotupa kuachilia hili somo, nikajifunza na kukufahamu na kukuelewa. E Mungu mtakatifu.
Toa kwanza wewe sadaka pale msalabani ili kutengeneza agano jipya, ili kutengeneza agano jipya katikati yangu mimi mwenye dhambi. Nami e Bwana, kwa damu ile ile ya thamani niko mbele zako kutengeneza agano jipya na wewe. Unikumbuke mimi na familia yangu, unikumbuke mimi na kizazi changu, ukafute kila sadaka, ukafute kila sadaka ambazo si zako zilizotolewa katika madhabahu zingine. Mungu wangu, ninakushukuru, ninakushukuru. Asante kwa kuwa leo umefanya yale maono makubwa ulionionyesha tangu zamani, e Bwana, yakatimie juu yangu na kizazi changu. Sadaka hii ikafanyike agano na vizazi vijavyo na vizazi vijavyo na vizazi vijavyo, kama Ibrahimu mpaka Yakobo, kama Ibrahimu mpaka Yakobo. Nikabarikiwe Bwana, nikaone fursa na neema yako, mimi na watoto wangu na wajukuu zangu na vitukuu na vizazi vyote, katika jina la Yesu ninafunga nawe Bwana madhabahuni pako. Asante kwa upendo wako kwangu. Kwa sekunde moja, wewe ambaye una mtoto, mzazi ambaye una mtoto, kwa wale ambao wana watoto wengine unaweza ukasaidia tu. Natamani tuombe kitu kimoja tu, pray afya ya akili kwa ajili ya watoto wako. Wale walioko shule waombee, hata wale walioko kwenye maisha pray. You just pray kwa ajili ya afya ya akili. Bwana anasema na kitu kuhusiana na afya ya akili ya watoto, sio wewe, afya ya akili ya watoto wako. Waombee, waombee, waombee. Mwambie Mungu awasaidie, mwambie Mungu awasaidie. Wale walioko shule Bwana awasaidie, wale walioko kwenye maisha Bwana awasaidie afya ya akili ya kuona na kufahamu fursa ambazo Bwana amewapa. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wetu. Asante Bwana kwa ajili ya neema ambayo pia umetupa kwa ajili ya watoto wetu, umeiachilia Bwana. Watoto wetu Bwana wako sehemu mbalimbali. Wewe Bwana unawajua wanati Bwana, wako Bwana pamoja nao, lakini e Bwana ukapate kuwakumbuka, adui ameshambulia afya yao ya akili ili wasipate kukuona wewe Bwana. Wakati fulani Bwana wanakimbia na maneno yao, hata wakati fulani wanahangaika Bwana, hata katika mitihani, si kwa sababu Bwana hawana akili, lakini shetani ameamua kucheza na afya yao ya akili. I pray afya ya akili, ninaachilia afya ya akili kutoka kwako, ninaachilia afya ya akili kutoka kwako, ninaachilia afya ya akili kutoka kwako. Wewe uliyesema ya kwamba unawajua toka tumboni mwa mama, wewe ambaye Bwana umewafanya kuwa manabii, wewe uliyewafanya kuwa walimu, uliyewafanya kuwa wakubwa, uliyewafanya kuwa wafanyabiashara, uliyewafanya kuwa wafanyakazi bora. I release that anointing in the name of Jesus. Asante kwa ajili ya watoto wangu wanaosoma. E Bwana, ukapate kuwasaidia. Ninawaweka madhabahuni kwako mmoja mmoja kwa majina yao, wabariki, wainue, walete mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Unapotoa sadaka kama kawaida, hiyo hapo ni very important. Keep praying kile ambacho Mungu anakusukuma. Kuna mwingine Mungu anakusukuma kuhusu ndoto ulizoota ambazo nimekwambia kabisa ni za kweli, Bwana amekupa, na kuna wengine tena wamefanya ndoto za maonyo ni za kweli. Just keep praying about that. Kuna wengine wanaombea watoto wao, na msukumo sana kuhusu watoto na afya ya akili, pray for them. Kuna wengine Bwana wanaombea afya zao, kuna wengine wanaombea fursa, wengine wanaombea sadaka walizozitoa huko nyuma zikapate kuactivate. Bwana akapate kukusaidia. Kila mmoja apokee sawa sawa na hitaji lake kwa kadri ya moyo ambavyo Bwana ametaka upokee, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Shike mkono Bwana Yesu, nisizame, mawimbi ni mengi, Bwana, Bwana niokoe. Bwana, ndio, ndio, ndio Bwana takatifu.
Maombi yaliyomo katika sadaka hizi. Just come, nataka tuunge kwa pamoja. Njoo tu kwa dakika moja. Just want to pray for this. Njoo kama unasukuma hapa, njoo tuombe kwa ajili ya hizi sadaka. Mandarabakaya sata. Kuna watu wametamka maneno yao, mengine ni ya machozi, mengine ni ya namna yoyote ile, Bwana akapate kuyatimiza. Kwa kweli Bwana akapate kufanya. Njoo mtoto wa Mungu ambaye unatamani kusogea mahali hapa, njoo, njoo, njoo. Let us come and pray for this. Kuna kitu kikubwa sana ambacho tunakifanya. Nataka tuzunguke na upako huu. Sadaka hii Bwana ikafanyike sadaka ya mbegu, ikafanyike sadaka ya manukato mbele zake. Hakuna namna yoyote ambayo shetani anakwenda kutengua. Ni sadaka za agano. We just want to release the anointing. Upo upako mahali hapa, upo upako, upo upako, upo upako wa kuachilia majeraha yote ambayo yalisababishwa na sadaka zisizo sahihi. Upo upako wa kuponya. Mandara baba sata. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa sababu Bwana umekuwa pamoja nasi. Wewe Bwana ambaye umetuelekeza kufanya mambo ambayo Bwana kibinadamu wakati mwingine hayafanyiki. Mungu, yako maombi ya watoto wako mahali hapa kupitia sadaka zao. Kuna wengine Bwana wamefanya agano na wewe kwa sababu ya familia zao, wengine wamelia kwa sababu ya watoto wao, wengine wamelia kwa sababu ya afya zao. E Mungu mtakatifu, Baba wa milele, kakumbuke agano hili Bwana walilofanya leo tarehe 23 mwezi wa 7 hapa kwenye madhabahu yako takatifu. Kakumbuke agano hili Bwana, ukapate kuliactivate vizazi hata vizazi. Baraka Bwana zikatembee kutoka pamoja nao. Achilia neema yako Bwana. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema sana. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mimi mtumishi wako ambaye Bwana umenitumia kama chombo tu Bwana. Ninaomba toba mbele zako Bwana pale ambapo Bwana nimefanya chini ya kiwango. Ninaomba toba mbele zako Bwana pale ambapo nimenena ya kwangu. Ninaomba toba mbele zako pale Bwana ambapo nimejichukulia utukufu hata kidogo tu Bwana. Ninaomba toba mbele zako pale Bwana ambapo nimekosea kwa popote. E Mungu, ninaomba toba. E Mungu, ninaomba toba katika semina hii. Kama kuna sehemu yoyote Bwana nimefanya kibinadamu, kama kuna sehemu yoyote Bwana nimefanya katika hali isiyokupendeza wewe, unisamehe Bwana, unisamehe mtoto wako. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya fursa ya kipekee ulionipa kutumika katika kundi hili kubwa la watakatifu. Umeniinua Bwana katika viwango ambavyo Bwana sistahili Bwana, lakini Bwana umeniketisha katikati ya wakuu Bwana pamoja nao. Ninakushukuru Mungu, nami Bwana nakurudishia sifa na utukufu Bwana, popote pale ambapo nitatajwa, popote pale ambapo nitatajwa madhabahu Bwana, sistahili hata sifa Bwana yoyote, hata chembe ya utukufu, bali Bwana nairudisha katika kiti chako cha enzi. Asante kwa kuwa Bwana umeamua kuniinua mwenyewe. Asante Bwana kwa kuwa umeamua kusema nao. Asante Bwana kwa kuwa umenitumia tu kama chombo. Asante kwa ajili ya msimu huu wa kuzidishwa wa kwanza. Tutakapokuwa tukiingia kwenye misimu mingine Bwana, tukapata kuendelea kupata shuhuda za kuzidishwa, za kuzidishwa, za kuzidishwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Tukae wapendwa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kristo tutakapotoka hapa tutaendelea na huo wimbo kwa kweli. Tutakapotoka tusizame. Mungu awabariki sana. Ninawashukuru sana kwa ajili ya neema ambayo Bwana ametupa. Kimsingi leo tumefikia mwisho wa semina yetu. Kesho kwenye ibada nitakwenda kumalizia portion ndogo ambayo kimsingi italenga kuhusiana na harambee kiasi. Lakini na kitu kimoja natamani nikwambie mtoto wa Mungu. Kila ambacho Mungu amekufundisha umekidaka kwa sehemu yako, hakikisha unamuomba Mungu akitoke. Nilikuwa nawapa shuhuda watu wachache hapa, wapendwa wangu, naomba nikusimulie pia, nimsimulie pia rafiki yangu Msechu na dada yake juzi. Wakati na Bwana ananipa somo hili kwa mara ya kwanza, alinipa ilikuwa ni mwezi wa 5, eh? Yes, mwezi wa 5. Niliwaza hili somo alafu nikagundua kitu kimoja. Cha kwanza sikuwa na content, lakini Bwana alikuwa ananiambia utaanza season, ndio maana tuliita season, utaanza misimu ya kuzidishwa. Tumekuwa tuna misimu mingi sana ya kuzidishwa. Huu ni msimu wa kwanza, tutakuja wa pili, wa tatu na kuendelea. Lakini nataka nikupe ushuhuda mmoja mdogo sana lakini mkubwa sana wa kukusaidia. Sikuwa na kitu kwanza cha kufundisha. Bwana, wakati ninaendelea kutafakari, siku moja nikawa najiassess mwenyewe maisha yangu. Nikawa najiangalia wapi nilikotoka, nipo wapi na ninatamani kuelekea wapi. Wakati najiangalia ndipo Bwana akaniambia utafundisha hicho kitu. Sasa nasema nitafundisha nini? Maana nikijiangalia toka mwanzo mpaka ninapoenda, I feel a lot of weakness. Nina weakness hapa, nina weakness hapa, nina weakness hapa, na mpaka ninaenda ninaona kama vile sifiki kwenye kile ambacho Mungu anataka kufanya.
Somo ambalo nimewafundisha na nitakuwa nikiendelea kuwafundisha ni ushuhuda wangu binafsi. That is how Mungu anatamani tuvuke. Hatujafika kwenye multiplication anayotaka. Kwa hiyo ndio maana nimefurahi sana, hata nimetafuta watu watusaidie kurekodi. Ninachotaka kitoke madhabahuni kila siku anakwenda kujifunza na mimi, kwa sababu it is not only somo lako, ni somo letu wote. Mungu awabariki sana, tuendelee kujifunza neno la Bwana na Mungu apate kutuinua. Somo hili ni jipya kila siku. Nimekaa juzi nikasema, la, kumbe nilikuwa siweki akiba. Nilikuwa namuuliza Bwana usizo, maana ule mdogo hivyo, nikamwambia mpaka nililia sana, hivi niweke Mungu kiasi gani? Bwana akawa ananiambia 1 ya 5, 1 ya 5. Sawa sawa na ile standard nilikuwa nawaambia ya kusali. Nilikuwa nasali, natamani niwe nasali kila siku angalau, na what is the standard? Bwana ananiambia hamkuweza kukesha hata kwa saa moja. Mungu anatupa practical issues. Tuendelee kuomba, tuendelee kuinuka. Na Bwana anapotuachilia vitu vya mtindo huu, ndugu zangu, kama umekosa muda it is okay. Ukipata nafasi njoo. Ni fursa Mungu anakupa kwa ajili ya kujifunza, kwa ajili ya kuinuka. Ninachokiamini, tutakapofika kwenye multiplication season 2 ambao Bwana atatupa sijui ni lini, tutakwenda kwa shuhuda. Watu wengi humu watatoa shuhuda zao.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Basi kesho ni siku nyingine ya muhimu sana. Tutakuwa na harambee yetu kwa ajili ya maendeleo ya kanisa letu. Kila mmoja aliyeko mahali hapa, itakuwa ndefu sana, itakuwa ni fupi kiasi, lakini pia itakuwa na chakula baada ya hapo. So njoo mtoto wa Mungu, usikose. Lakini vile vile kuna watu wakisikia kwa sababu ya harambee anajua ni kutoa hela, anaogopa. Hata kama huna hela njoo. Bwana anakwenda kujitolea mwanakondoo, kwa sababu hata Ibrahimu alikuwa na kondoo kule, alikuwa anaenda na mtoto wake, lakini Bwana alijitolea mwanakondoo. Bwana atajitolea sadaka hapa hapa. Wewe njoo utie moyo, njoo kwa pamoja. You just come. Tunataka uje na hela, lakini usisingizie kutokuwa na hela kusifanye usije. You just come. Bwana atakupe kondoo wako hapa. It is your blessing. Tunatamani tushikamane, tushikilie wingu hili. Mungu apate kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tutawaonyesha kesho harambee mbili za kwenye Biblia ambazo zilikuwa zinafanyika, na walipotoa wale watu kwenye zile harambee, moja kwenye kitabu cha Habakuki na nyingine kwenye kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 19. Mtakuja kuona vizuri kabisa walipotoa nini kilitokea. Multiplication zinatokea. Mungu atusaidie sana sana. Siku ya kesho tukauone mkono wake kwa ukubwa. Amen. Na mimi katibu natangazwa, eh? Karibu.
Mami. Basi ninaomba tumshukuru Mungu kwa ufupi, alafu tutaomba neema. Baba yetu wa mbinguni, tunalibariki na kulitukuza jina lako kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa sababu ni wewe peke yako imekupendeza kutufungua katika maagano yaliyokuwa yametufunga kuhusu maongezeko yetu. Asante kwa sababu siku ya leo tumeweka agano na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunazidi kuomba Roho Mtakatifu tusaidie katika hili tulilofanya leo, tusirudi nyuma kiimani, ila tuamini kwamba imekuwa. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Tuombe neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Enendeni kwa amani ya Bwana. Karibuni kesho ibadani. Wana maombi.